Karibu tupo shemu.
Nimekaribia na nimekuja. Mimi bwana shemeji huwaga ni mtu ambaye huwaga nikipewa wito huwaga naitikia.
Eh, kweli shemu bwana, asante kwanza kwa kuja.
Nimekuja hapa ili nijue kwamba kuna shida gani hasa inayoendelea wewe na braza yangu hapa ripota.
Yaani bwana shemu, huyu mume wangu huyu hapa sasa hivi humu ndani hataki kufanya kazi yoyote, yaani hataki kujishughulisha na kitu chochote kile.
Sawa. Sawa.
Hataki kujishughulisha na kitu chochote. Yaani humu ndani sasa hivi ndo kashako kama vile yani yeye muda wote unavyomuona hapa, muda wote kuchati na simu, anategemea mimi nitoke huko nikauze zangu kwa misuba nilete yeye ndo ale. Hafanyi kazi yoyote. Ndo maana shemu nimekuita hapo umsikilize, maana tumeshajaribu hapa kuita wazee wazee wengine. Unaona hata haviendi.
Kwa hiyo yani ina maana kwamba yani yeye yani amekuwa kama vile mtegemezi wa ndani tena.
Yaani anategemea kwamba mimi nitoke huko nikauze misuba ndo nilete yeye ale. Yaani hivi unavyomuona hapa kuchati na simu muda wote.
We ripota.
Karibu bwana shemeji, huyu ndugu yangu mimi hapa kashati.
Hebu achana kwanza na simu ndugu yangu. Bado dharau za hizi.
Yaani kama
Unanilazimisha au vipi? We bro, mbona unaning'ang'ania?
Hivi unakumbuka wewe ulivyokuwa mtoto nilikuwa nakupiga unalia kama mbuzi wewe. Leo umeanza kunisuluhisha, unakuja kwenye kikao unanisuluhisha mimi na mke wangu. Bana, mjiangalie bana. Kama hujaja na vitu vya maana uondoke zako uende kwako.
Tunasikiliza pande zote mbili. Ha, sija
Sawa. Umeniuliza mimi shida nini?
Ndo maana ndo niko nakuja kwako.
Haya.
Yaani alichokizungumza shemeji nimemsikiliza kwa makini. Ndamwumvirize vizuri, ndategeze vizuri, ndabwumvishije. Anachokizungumza yuko sawa au ni uongo uongo, ni vijanja vijanja.
Sasa unavyoona hapo alivyoongea kwamba kuna kitu amekuficha hapo. Alichokiongea hapo yuko sawa kabisa. Yaani yuko sawa kabisa. Na labda kuna kitu kimoja wenda amesahau. Yaani sasa hivi hata tukilala ndani, hata kwenye kufyonzana unasema lazima muandaane, lakini mimi ndo nataka aniandae.
Toba.
Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi kiufupi ni kwamba huyu sasa hivi haki sawa. Kama wanawake wanavyosema wao wanataka haki sawa. Kwa hakuna mwingine kuwa tegemezi kwa mwenzake. Tunachotaka haki sawa. Si ndio wanavyosema? Sasa hapa haki ni sawa. Atafute, apambane, watu tule. Sio umeelewa? Kwa sasa hivi sifanyi kazi nyingine yoyote zaidi ya kuchati. Unaona? Na sidhani kama nitaacha mapema kuchati kwa sababu unaona mimi niache kuangalia makalio kwenye Snapchat huko. Umeona bana? Kwa hiyo bana mkubwa, hilo swala lako la kunisuluhisha hapa sijui kunifanya nini, sidhani kama linaweza likawa liko sawa, lakini ninachokijua mimi haki ni sawa na hakuna mmoja kumtegemea mwenzake. Full stop. Na alichosema yuko sawa kabisa.
Kwa ndo maana siku hizi hata uniandalo niangalia tu.
Nitakuangalia tu hivyo hivyo. Wewe vipi?
Yaani aha. Kwa engo kubwa ni kwamba utofauti ni kwamba yani kwamba ni haki Ile swala bana, naona mimi siwezi.
Haki sawa.
Bana mimi naondoka.
Haya shemu, tunashukuru.
Yeah.
Sasa wewe nisikilize. Hapo utakaa wiki hizi tatu. Zikiisha wiki tatu kumi.